Kila nikirekodi na kwa sirekodi tena hii ya mwisho. Ehe, umeona bwana, leo amekuja mteja ofisini. Ehe, kigeugeu huyo. Nikaanza nikamwambia, hebu kwanza tunafanyaje? Leo nitakuhudumia na hizi bidhaa za Movit unazifahamu? Kaniambia hapana, sizifahamu. Nikamwambia leo ndo kaza kuhudumia nazo. Hii kaniambia siifahamu, na hii hapa kaniambia naijua. Ni hii. Nikamwambia sasa tutaanza na hii, sawa? Kaniambia hii hapa naifahamu, ndo nayopakaga. Nikamwambia sawa. Tukaanza pale kumnyoa. Unajua tena kwenye kumnyoa lazima umtitie mtoto mbwembwe kidogo nini. Piga sana mashine mtoto ili mradi tu apoe. Wewe hivyo unanijua vizuri kwa mbwembwe. Nikamnusisha kidogo pale ili mradi tu mtu asiboreke, si unajua eh? Nikaanza kumpaka sadawa yangu ya Movit pale, kwa sababu aliniambia nywele zake bana zina changamoto zinaochelewa kukolea dawa. Baada ya hapo nikaenda nikamuosha, kama unavyoona natumia shampoo ya Movit pia, nikamuosha pale, nikamuosha, then nikaja nikachukua na hii hapo ya kizungu, jina lake nimelisahau, nitawaambia baadaye. Nikarudi sasa baadaye, baada ya kumaliza kila kitu sasa narudi zangu na mbwembwe kibao. He, jamani ndugu zanguni. He, nashangaa watu wako wawili wawili kwenye kochi. Jamani, bwana. Nashangaa wewe naye mbona mnafanana paka kila kitu paka majezi? Hamna we. Cheki eti wanaanza kuchinchiana wenyewe kwa wenyewe. Nikamwambia nyinyi hamnijui vizuri, nitawazibua. Bwana cheki sasa baada ya kumaliza. Kucheza kwenye hawajui nyau hawa. Cheki. Hiyo kibububu. Kibububu. Bwana, jamani enjoy na bidhaa zetu za Movit. Unaambiwa unapoiona Movit, bidhaa yote ya Movit sehemu popote, basi ujue umekutana na madaktari wa nywele zako. Mimi binafsi ndo bidhaa nazotumia katika huduma zangu zote za saluni. Yaani kila unachokiona kinahusiana na Movit. Mara nyingi sana natumia Movit kwa sababu ndio bidhaa bora ya nywele. Chochote kile kinachohusiana na nywele, Movit.